Na kwa kweli msema ukweli ni mpenzi wa nani? Wakati natamka ya kwamba ninawapa, nilikuwa natamka kwa imani, sikuwa hata na square mita moja, lakini niliamini ya kwamba Mungu ninayemwabudu hajawahi kuniangusha. Na ndio maana siku nikasema Simba watakuwa Mabwepande, Yanga watakuwa Kigamboni, tutakutana kwa Mkapa. Kuna watu wengine huko wanatamani mambo haya yasifanikiwe, lakini niwaambie tu, mimi sikwenda Simba kama bahati, na mimi ni Simba kindakindaki, ni mwanachama wa Simba, lakini siwezi kuacha kufanya jambo jema kwa Yanga kwa sababu mimi ni mtu wa Simba. Na ndivyo tulivyofundishwa sisi na imani zetu, tenda wema kwa ndugu zako. Ushindani wetu sio wa kuwaombea watu mabaya. Nimewaleta ndugu zangu wa TFF leo, naonyesha eneo lao ambalo wao kwa sababu ndio walezi wa timu zote, au kwa lugha nyingine walezi wa vilabu vyote, na wao ndio tumewapa jukumu kwa niaba ya Wizara ya Michezo kulea taifa letu kwenye michezo. Wao tunawapa eka 15 tena yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 500. Huo ndio mchango wangu kwa Taifa Star, huo ndio mchango wangu kwa TFF. Ukichukua mchango wangu kwa Yanga milioni 700, ukachukua mchango wangu kwa TFF na Taifa Star bilioni 1 na milioni 500, jumla unapata bilioni 2 na milioni 500. Huo ni mchango wa Makonda kwa mchezo wa Tanzania. Na kama unabisha kajinyonge, tafuta sumu unywe. Kama unataka kushikisha hizi barabara na zenyewe zinakuwa za lami. Kigamboni oye! Kwa hiyo hatujawaleta kijijini, tumewaleta jiji na mji mpya wa kisasa unaopangika ujulikanao kwa jina la Kigamboni. Lakini la tatu ambalo ni muhimu mlifahamu, wako watu ambao huwa hawapendi mafanikio si tu ya watu, hata ya ndugu zao. Na watu hao waliposikia nimesema ninawapa Yanga kiwanja Kigamboni, cha kwanza walichokifanya walianza kuhamasisha wana Yanga na kuambia mnapewa lile eneo la Manji. Wengine wakaanza kusema sio Manara, ni wana Yanga nyinyi mumo. Kwa sababu bahati mbaya mimi ni kiongozi wenu. Kwa hiyo hata mkiwa kwenye yale magrupu yenu ya WhatsApp yale, msifikiri mko mimi nawajua. Kwa mlianza nyinyi wenyewe, na hata baadhi ya majungu mlianza kuyapiga pale pale kwenye ukumbi. Na wengine wanasema oh, ile ni eneo letu lile. Wanaturudishia tu kwa njia nyingine. Na hata baadhi wakati tunajiandaa kwenda kwenye eneo, hadithi karibu. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye eneo, kwa maana ya kuja huku, kuna watu mkaanza kuwaelekeza kwenda Geza Ulole. Na nilimkuta hata mwenyekiti wenu amepotea, eti amebaki kule feri akisubiri kuelekea upande wa pili. Bahati mbaya ukifanya kazi na mimi lazima tujue unafanya na mkweli. Hilo ni kosa la kwanza. Kuna watu hawapendi kuona mambo mazuri wakipata wengine. Wengine sasa wakaanza kufanya kazi ya ziada, kupiga simu kuzuia, wakiamini ni kule. Na wengine kwa aibu kubwa ni watumishi wenzangu wa serikali. Walipokuja kugundua sio kule, wakaanza kutafuta maeneo ya wazi makubwa. Wanapigana simu, hakuna eneo la wazi kutolewa, hakuna. Yeye kama nani anatoa? Yeye anatoa watu wa Yanga kwa sababu gani? Sasa walivyohangaika kwenye lile eneo la wazi, ona hakuna. Wamekuja kugundua Siku tumefika hapa, kumbe eneo lenyewe hili limekaa vizuri, pichi nzuri. Wakachanganyikiwa tena, wakaanza kumpigia aliyeamua kunipa, kumwambia kataa ili aibike. Bila aibu zaidi, wanafika hatua ya kumwambia tueleze amekutisha, ili tumchukulie hatua, tukamwambie Mheshimiwa Rais Magufuli ya kwamba Makonda anatumia madaraka vibaya, anatisha watu kujitafutia umaarufu. Yule akawajibu, nimetoa mimi kwa matakwa yangu, tena aliomba kidogo, nimempa kikubwa zaidi. Na ndio maana hata nyinyi mashahidi, ilikuwa niwape eka 5, baada ya kuwa nimeongezewa nikaongeza eka ngapi zingine? 2. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nitumie fursa hii kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa. Wakati mwingine huwa nikitamka kitu si matakwa yangu, ni matakwa ya Muumba mbingu na nchi. Yeye alijua nitakuwepo Dar es Salaam, alijua kuna harambee itafanyika ya Wanayanga, alijua Wanayanga watahitaji eneo, na karatibu kwa majira yake ya kwamba Makonda kwa kinywa chake ataumba na watapata eneo. Kwa kitendo cha kuhangaika kunipinga mie, unapoteza muda, hunipingi mimi, unapambana na aliyenipa haya mamlaka ya kufanya hii kazi. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu nimefuatilia, ninawafahamu watu wenyewe wenye chokochoko. Sasa wakiendelea kuhangaika na kuwasumbua hata waliotoa, nitawaonyesha hadharani ili Wanayanga mwajue adui zenu wasiowatakia mafanikio. Kwa naomba niwatumie tu ujumbe ya kwamba kama mtaendelea na kuhangaika na eneo la Yanga Sports Club, kama mtaendelea kuhangaika na eneo la TFF kwa ajili ya Taifa Star, mimi nitawaanika Watanzania wawajue watu msiopenda maendeleo ya Watanzania hasa kwenye sekta ya michezo. Ndugu zangu, michezo ni uchumi, michezo ni umoja, michezo ni amani. Wako watu wengi duniani wametumia mipira kwa mambo tofauti tofauti. Nelson Mandela alitumia mpira kuwaunganisha wa South Africa na kuhakikisha kwamba inakuwa ni timu na nchi moja. Ndugu yetu na baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Mzee Abedi Amani Karume walitumia mchezo kwa maana ya mpira kuunganisha Wazanzibari na Watanzania bara, na walitumia mchezo kuwaunganisha wa Afrika. Lakini hawakuishia hapo. Ndio kipindi kile ukisoma historia vizuri, hata Karume alikuwa anacheza mpira na wakienda uwanjani wanajadili namna gani ya kujitoa mikononi mwa wasultani. Na ndio maana leo tuna historia kubwa katika mpira wetu, na Yanga historia hiyo haiwezi kufutika. Hapa hawatakuja kukaa watoto wa Makonda wala watoto wa Rais Magufuli, watakaa watoto wa Watanzania wote.